Ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, agenda leo kwa hii wiki ninafurahia sana kwa sababu zile agenda zenye hii bunge ina discuss ni agenda very serious ambayo inapea Kenya mwelekeo. Na hii Kenya, kama sijaongea kama Prime Minister, Mr. Speaker, yangu ndio final, Mr. Speaker. Na yangu ninakupea direction. Ukiwa hata Moyale, kitu yenye Nywele sasa amesema, hiyo ndio dunia yote mpaka Amerika imedecide hivyo. Kwa hivyo ile nitasema hapa, hiyo ndio decision ya Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada. Hii mada ya Nakuru ya jana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi leo nataka kuongea, nataka kuagree na ndugu yangu Dennis Wanjala. Ameongea hapa, Speaker. Kama mlawyer ako hapa, I think mumesikia. Na mimi napenda waloya wenzangu sana. Kwa sababu ni watu ambaye wakisikia kitu hawapigani kelele. Hiyo mada agenda ya Dennis Wanjala, nimesikia waloya hawajapiga kelele, wamenyamaza. Wamechukua note, wameandika. Tena watu wa Wanda Mwanera Vega, tena waloya tuwaangalie. Kwa sababu hatutadanganywa one term inaserve agenda ya mwananchi wa kawaida, lakini kwa podium watu wanagawana cheo. Unasikia sasa ule mzee wa Chang'aa sasa pewa hati yeye ndio party leader. Lakini tunaambiwa ati ina serve interest ya Wakenya. Tunaambiwa sasa deputy party leader ni Babu Owino, Mr. Speaker. Na tunaambiwa ina serve interest ya Wakenya. Sifuna sasa, na hata huyo Babu Owino anajiita mimi ndio Sifuna, lakini deputy party leader. Kwa hivyo Waluhya tuangaliane. Tuangaliane ndugu zangu. Na mimi nataka niwaambie Waluhya. Ukitaka kujua, na hii siambie Waluhya peke yake, naambia tu Wakenya wote. Ukitaka kujua tu mahali naenda kwa opposition, kwa sababu mimi nimekaa kwa opposition miaka mingi. Ukiona mahali Orengo hapo. Jana nimeona wamenunua lori Canter. Hiyo Canter ni ya kubeba form 34A. Hiyo ni ya kubeba form 34A. Kwa hivyo kuwa ready. Ukiona Orengo, Babu na Sifuna wamemnunua ili yani wapate lawyer wa kuenda kotini. Si mnajua hiyo? Kwa hivyo msijifanye wajinga. Ukiona tu Orengo, hao ndio wenye wamefanya Raila wamekufa. Kwa sababu form 34 bado natafutwa hadi wa leo. Hatujawahi pata, Mr. Speaker. Orengo ndiye ako na hiyo file. Kwa hivyo mahali popote utaona Orengo, songa songa. Orengo ukiona songa songa anaongea mpaka anataka kuuma mahali. Unajua tu hapo inaenda hivi, Mr. Speaker. Tumezoea. Mimi nimekaa kwa opposition mpaka saa hii. Nimeamua tu nikuje nikae na Ruto kwa sababu Ruto anangoja tu kutangazwa. Na mimi naambia William Samoei Ruto baba yangu. William Samoei Ruto Dhiambo. Mimi sitaki kusema kura ya Mount Kenya kwa sababu hiyo sijui. Naongelea yangu. Yangu nitakupea moja. Make sure umetangazwa na hiyo. Make sure umetangazwa na hiyo. Hiyo tu. Hiyo tu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada ya pili yenye nataka kuongelea ni mada ya maandamano ya kesho. Nataka kuambia Wakenya, hiyo opposition inakuanga yetu si kama Wajaluo. Na hakunanga kitu nalipo hapo. Lakini tukikusikia unasema we ni mtu opposition kama Rigathi Gachagua, Wajaluo tuko karibu kuanza kukimbiza huyo mzee. Kwa hivyo kesho tukiona kwanza watch kwa TV. Ukiona Kisumu hajatoka kwa barabara, usitoke Nairobi. Tafadhali. Hii maandamano ya kesho tunaenda kumalizana nao once and for all. William Samoei Ruto, polisi wa Bukusu, Wajaluo, Waluhya, wale wenye wako na mguu kubwa kubwa kama mguu ya Barmoriat, weka Githurai 45. Mr. Speaker, ukishaweka Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii maandamano tunamalizana nayo kesho once and for all. Mr. Speaker, wananihekol ni protect. Mr. Speaker, kesho William Samoei Ruto, mapolisi wenye wako na mguu kubwa kubwa, weka Githurai 45. Wapige watu kuenda Nyeri, Murang'a, huko ndio kuna maandamano.
Na mimi Bwana Spika, mimi na represent two term kawaida, na hapo ndio niko Bwana Spika. Bwana Spika, nataka niongee kwa mada mbili peke yake, mada ya Nakuru na maandamano.
Order, order members.
Bwana Spika.
Yule mtu anafanya ntakata. Nikikuona.
Order. Bwana Spika, nataka nishukuru watu wa Nakuru Bwana Spika. Bwana Spika, unajua Nakuru County imekuwa imetumika kama hotspot Bwana Spika ya riots ya election. Bwana Spika, tunapoongea leo Jana watu wa Nakuru, Bwana Spika, walisema wao ni two term, hawakuji kwa uwanja ya rally ya one term. Bwana Spika.
Tap, tap, share live. Leo ni leo, leo inawaka.
Order, Speaker.
Leo bunge ni tamu, leo wako wote hapa. Two term, one term, two term, one term. Kwani watu walikuwa
Usiinue mkono uliza swali.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo speaker.
We,
Speaker. We, speaker. Security, nitolee huyu jamaa ako na kofia kwa kisiki. Hata kama ni two term, ni one term, toa yeye. Mimi sitakaa kusumbuliwa kila saa. Ah ah, that's the rule, full stop. Hapana.
Hakuna msamaha kwa parliament.
Hakuna msamaha, mpeleke nje kwanza.
Peleke sel.
Haya, endelea. Wewe speaker.
Spika, ningeeleza kwanza mada yangu ndio waulize swali. Sasa wanauliza swali hata hawajui ni nini nasema.
Unadanganya members.
Si ungoje nidanganye kwanza ndio ukuje useme ukweli.
Haya, order, order. Bwana nani? Huyo sitaki. Nimeinua mkono lakini. Ah, basi tulia kwanza jamaa flow and then utauliza swali.
Alafu ulize swali.
Endelea.
Bwana Spika, mimi narudia na kusema asanteni sana watu wa Nakuru.
Guys, tap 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 share live.
Nakuru tunajua Bwana Spika ni ngome ya two term. Bwana Spika, jana for the first time tumeona hapa watu wametoa magari kutoka wapi, wanajaza watu Nakuru, wanasema ni watu wa Nakuru.
Tayari fisherman, data imeniishia, niweke kitu.
Bwana Spika, Bwana Spika, watu wa Nakuru ni watu wa William Samoei Ruto.
Tayari fisherman.
Hatutaki mambo ya one term Nakuru. Bwana Spika, rally ilipoisha tuliona walipanda na watu wao magari wakarudi Nairobi, wengine wakarudi Busia, wengine wakarudi sijui wapi, Bwana Spika. Wengine wako hapa, Bwana Spika. Kwani hao ni watu wa Nakuru hawa? Bwana Spika. Bwana huyu Yesu roho huyu ni watu wa Nakuru, Bwana Spika. Huyu anaitwa Songa Songa, ni mtu wa Nakuru, Bwana Spika. Bwana Spika, watu waache kutupima akili. Tumewajua, lakini dawa yenu tunajua. Nyinyi tanga tanga tu Kenya mzima. Jazeni watu hata Jacaranda leteni, lakini mjue ni two term. Mjue William Ruto ni until further notice. Hata muende wapi, hata mpeleke rally Uganda, Ruto ni two term, Bwana Spika. Bwana Spika, mimi nataka niambie watu wa Nakuru, pongezi sana. Mulisema nyinyi ni watu wa two term, hamutaki upuzi ya one term, Bwana Spika. Bwana Spika, wanatuambia maandamano. Eti wanatuambia maandamano kesho. Jaribu kama wewe ni mwanaume, jaribu. Kama wewe ni mwanaume, jaribu enda maandamano kesho tukuone. William Ruto, wani lege. Bwana Spika. Hatutaki upuzi hii Kenya ya maandamano. Na nataka niambie jamii zetu kutoka Luoland. Niambie watu wetu kutoka Waluhya. Nisione Mluhya na Mjaluo kwa maandamano. Bwana Spika. Thank you.
Unaona amechanganyikiwa mpaka anataka kuibia. Anataka kuibia. Order, Bwana Evans, this is the last warning for you.
Spika, hata nimeongea 3 minutes, sasa 4 minutes.
Mimi nimefuata. Imeisha.
Guys, tap tap share live, tap tap share live, tap tap share live.